Karibu sana ndugu mtazamaji wa MBC TV popote pale ulipo, matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya. Mimi naitwa Bernard Monepelelo, ukitaka kuniita Bernard utakuwa bado hujakosea. Nyuma kamera anaitwa Daniel Pro ambaye anasababisha muda wote wakati wote anaonekana kwenye TV ya MBC TV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya tarafa la Fizi kwenye mji wa Baraka, lakini tumejikita katika kijiji cha Mboko ambacho kinapatikana umbali kabisa na mji wa Baraka, kuja kushiriki pamoja na kanisa la Katolika ambalo lilienda kueneza miaka 50. Na katika sherehe hiyo ndugu mtazamaji, ambayo ya kueneza miaka 50, hivyo hivyo walienda kuteuliwa mapadri wawili ambao watakwenda kusimamia katika tarafa la Fizi. Mmoja ni katika mji wa Baraka na mwingine atakuwa wa hapa Mboko. Ndugu mtazamaji, basi ambatana nami kwenye video hii uone matukio yote ambayo yatakwenda kupitika kwenye MBC TV mwanzo hadi mwisho. Sitakuficha kitu, kila chochote ambacho kilienda kupatikana hapa utakiona ndugu mtazamaji wetu.
Tunamwalika Baba Padre mkubwa wa parokia Mtakatifu Petro Mtume kuweza kutoa neno ya kumkaribisha kina Baba Askofu.
Baba Askofu iko tena kati yetu kisha kuzuilika muda wa siku chache sababu ya ubovu wa barabara na mafuriko ya maji. Leo alikamata makusudio ya kuungana tena nasi. Alijua kama parokia yetu inafanya sikukuu ya miaka 50 tangu iliundwa, na yeye sawa vile baba hakupenda siku ile ipite hivi hivi, alipenda kuungana na watoto wake. Na kwa kupatia siku ile kashe ya pekee, alikamata makusudio ya kupadirisha watoto wetu wawili hapa, Stefano na Prince.
Alipenda kuwapadirisha sababu itakuwa mara ya kwanza, ijapokuwa tunaeneza miaka 50, sie na sie tuone vile padiri anapadirishiwaka. Tunashukuru sana kwa tendo ile. Maparokia ni za mingi mudiosezi, lakini alipenda kitu ya namna hii ipitike Mboko na sie tuone tutahadisiaka. Tunamshukuru kwa tendo hili, tunamkaribisha kwetu, hatujue tuseme nini, na tunamruhusu akubali kuanzisha ibada ya misa hii. Karibu Baba Askofu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema na amani ya Mungu Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi siku zote. Wenye wanaweza kuketi waketi wakae. Wandugu wapenzi, amjambo. Sisikie hata amjambo. Gesi padri mkubwa anatoka kusema leo tunakuya hapa kusherekea miaka 50. Miaka ngapi? Miaka ngapi? Na nani waishaeneza miaka 50 hapa? Abiko mingi. Miaka 50 ya parokia hii. Tujipigie mikono sisi wenyewe. Sasa bamama muniambie, bamama tu, mama anazalaka miaka 50? Anazalaka miaka 50? Mama wa parokia leo anazala mtoto wa pili. Tusimame wote tukumbuke miaka 50 tulitembea namna gani na Mungu. Tuko tu watu watenda dhambi, na mbele ya kusikia neno ya Mungu na kukumunika kumwili na damu ya Kristo, tuungame dhambi zetu na muungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe katika uzima wa milele.
Shangwe. Awe kuhani mkuu na wa milele, wafanyizie wale uliowachagua wawe watumishi na wasimamizi ya mafumbo yako, waonekane waaminifu katika kutimiza kazi walioaminishwa. Kwa ajili ya Kristo Bwana wetu, anaishi na kutawala nawe kati ya umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Sasa tunapita kipindi cha kusikiliza neno la Mungu. Somo la kwanza, wito wa mataifa. Ni somo katika kitabu cha nabii Yesaya sura 56 mstari wa kwanza tena mstari wa 6 hadi wa 7. Tusikilize neno la Mungu.
Bwana anasema hivi: shikeni sheria tena tendeni haki, kwani wokovu wangu ni karibu kuja na haki yangu ni karibu kujifunua. Nao wana wageni wanaoambatana na Bwana ili kumtumikia, hao nitawaongoza mpaka mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Sadaka zao za matoleo yao vitakubaliwa juu ya altari yangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Ndilo neno la Bwana.
Tutaendesha fikara tukijiunga na waimbaji kwa wimbo wa Zaburi.
Kutupwa kwao kumeleta upatanisho wa ulimwengu. Je, kupokolewa kwao kutaleta nini isipokuwa uzima wa wale waliokufa? Kwa sababu zawadi za Mungu na wito wake havigeuki. Zamani nyinyi mlimwasi Mungu, na sasa mmehurumiwa kwa ajili ya kuasi kwao Waisraeli. Vivyo hivyo hao wameasi sasa, kwa kuwa nyinyi mmehurumiwa, kusudi wahurumiwe tena wao pia. Kwani Mungu amewafunga watu wote katika kuasi, kusudi la kuwahurumia wanadamu wote. Ndilo neno la Bwana.